Sasa umekuwa mji wa laana huo. Lo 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 lo, mji wa laana huo. Mji wa laana huo. Na umekuwa mji wa laana huo.
Ndugu yangu Dilongole, samahani kwa usumbufu. Unajua nimekuita hapa kidogo, kuna vitu tuviweke sawa. Unajua mimi na dada yako tunapendana sana na tumepanga vitu vingi sana kwa ajili ya maisha yetu, mimi na yeye. Na kikubwa kabisa sio kuishi tu hivi kawaida, inawezekana tuwe mke na mume, maisha mengine yaendelee kwa kuwapa nyinyi heshima ndugu zake. Lakini tatizo kubwa lipo kwa kaka yako. Kaka yako Popo hataki kabisa, yaani hataki kusikia kabisa ya mwazini wala ya mtega swala, yani kila kitu hataki kusikia. Sasa nimekuja kwako kuomba labda unaweza ukafanya chochote kinachowezekana, mimi niwe sawa na ndugu yako, na ikiwezekana niweze kuoa kwa haraka pia.
Mbona hilo sio jambo kama kwanza, jambo ni jema kwamba taarifa umenipatia ni ya kufurahisha, kwa sababu yule dada yangu umri tayari ushakuwa mkubwa. Kwa hiyo kama nyinyi mnapendana, mbona mimi sijaona kipingamizi chochote? Furaha yetu kwanza, yule ndugu yangu kashakuwa mtu mzima, anahitaji kuwa na mume.
Ni kweli mimi na dada yako tunapendana na sio kumchezea kama nilivyosema awali, maanake ni kumuoa, kuishi naye kabisa. Kakako amekuwa mgumu. Mimi nachokiomba kuwa kaa na ndugu yako muelewane.
Kakaangu sijui ana matatizo gani, kwa sababu jambo kama hili ni jambo la heri kabisa. Au kuna tatizo ambalo labda mmekorofishana huko nyuma, sisi hatuwezi kuelewa.
Alafu mimi nashangaa Popo alikuwa rafiki yangu sana. Nini kimetokea sielewi. Au kuna mabaya gani ya kwangu ameyaona? Mbona sijui, bali nikikaa nikimuuliza nini nimefanya kwako, asemi. Umeona?
Kwa hilo, kwa sababu jambo ni jema kwamba dada yangu kashapata mume bora au anaelekea kupata mume bora, hilo swala litakuwa rahisi, niachie mimi.
Kweli?
Mimi nitaongea na kakaangu, mbona mambo yatakuwa sawa kabisa.
Acha bwana. Basi sawa.
Hamna shida.
Basi poa, haina shida.
Haya, poa.
Sasa umekuwa mji wa laana huo. Mji wa laana huo. Sasa umekuwa mji wa laana huo. Lo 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 lo, mji wa laana huo. Mji wa laana huo.
Saizi kaka.
Wema, naona kama unatoka wapi tena?
Kuna washikaji zangu wamenipigia simu hapo, kuna mchongo mmoja naenda kufuata.
Sawa sawa.
Ila kaka, samahani, kuna kitu nataka nipate kujua vizuri.
Kitu gani tena hicho?
Ili swala la dada yetu anataka kuolewa na Ndimbwa, lakini imekuwa ni kikwazo kikubwa sana kwako, na sisi hatuelewi shida ni nini. Ukiangalia yule dada tayari kashakuwa na umri mkubwa, mtu mzima yule. Au kaka wewe unafurahia atulete mtoto hapa ndani tuanze kuhangaika na mtoto asiyekuwa na baba? Hilo kwako liko sahihi?
Yeah.
Vipi ile familia ulikutana nayo?
Kiukweli kabisa mimi nimekutana na kakake yule, kakake mdogo yule binti, na nimezungumza naye vizuri na nimempa dhamira yangu. Kiufupi nahitaji kumuoa dada yake. Sio kumchezea chezea. Na kwa dhamira hiyo yule bro amefurahi sana. Japokuwa kakake mkubwa yule asipokuwa alikuwa kama ananipingamizi sana, mara nyingi huwa yeye hataki.
Ndio.
Lakini kwa maongezi niliongea akasema yeye atakwenda. Yaani atakwenda kule atazungumza naye na kila kitu kitakuwa sawa.
Ndio. Yaani kaka, hakikisha katika ile familia umbakishi mtu hata mmoja. Yaani ile familia na uchungu nayo. Hivyo sifurahi wala siriziki kumuona hata mtu mmoja nikikutana naye njiani yoyote huwa naumia sana.
Najua. Mimi najua inakuuma sana kwa sababu wamekutendea vitu vikubwa sana.
Kuhusu Ndimbwa kumuoa mimi mdogo wangu, hicho kitu sahau. Wewe hujui lolote lile. Hujui. Lakini like kama ungejua kwa nini namzuia asiolewe na Ndimbwa, wewe ungenielewa pia. Yaani bora nikamtafuta mwanaume yeyote yule akamuoa bure bila kutoa mali yoyote, lakini sio kumuozesha kwa Ndimbwa. Jaribu kunielewa mdogo wangu. Sawa?
Hilo swala bado sisi kwetu ni linatupa shida, yani linatutatiza sana. Hatujajua shida inakuwa ni wapi. Kwa sababu ukiangalia dada yetu kashakuwa mtu mzima yule kaka. Kumbuka hivyo.
Hivi unajua familia yetu na familia ya kina Ndimbwa walikuwa hawapatani kabisa.
Ndiyo kaka.
Sasa unajua ni kwa nini?
Asijajua shida ni nini.
Na ndio maana akakwambia haya mambo achana nayo kabisa. Hujui lolote lile. Lakini ikifika muda utafahamu kila kitu. Nipishe hapo.
Umesoma vizuri. Sasa ninachotaka kukifanya mimi, kwa sababu nimegundua kabisa yule binti ndo ana kila kitu.
Ndio.
Uganga wake wote umekabidhiwa yule binti, kama mimi nilivyokabidhiwa uchawi kule kwetu. Sasa na mimi ndio maana nimemrubuni yule ili akiingia kwenye tinge zangu nikiwa naye karibuni nitatoa kila kitu. Alafu nikija kutoa kila kitu sasa kinachopatikana pale si ni kuteleza tu. Unajua yule Hans Popo anajua ukweli kuwa sisi na wao hatuna ukaribu.
Ndio.
Japokuwa nilitengenezaga urafiki muda mwingi na Hans.
Yeah.
Sasa ninachofanya hapa lazima akubali kwa sababu yule binti tayari kishakubaliana na mimi na kishanipenda. Yaani siwezi kumwacha salama kiukweli.
Nakutegemea sana kaka, na nitafurahi sana nikiona ile familia imeteketea.
Yaani wale watafurahi kwa sababu mtoto wao au binti wao yule mimi tayari kishaingia kwenye tinge zangu. Ninachofanya mimi nikitoa tu yale vile vitu, shughuli imeisha. Nitawapeleka. Yaani kama Kibo alikuwa anampeleka yule dogo Diala yule anaipumua tu ile pua anapumua tu ile pale ile. Yaani watafurahi tu mbona.
Nitafurahi sana.
Wadogo zangu, mimi sio kama na mkatazia mdogo wangu kuwa haolewe. Hapana. Natamani sana haolewe mdogo wangu. Lakini bado naona unamng'ang'ania kuwa yule na yule jamaa Ndimbwa. Nimekufumania bado uko naye. Kwa nini unashindwa kuheshimu mawazo yangu? Kwa nini unashindwa kuheshimu kaka yako? Eh? Mimi sikatazi wewe kuolewa, nielewe hilo. Lakini kitu ambacho ukifahamu, yule familia yao ni ya kichawi. Na yule lengo lake kuoa wewe kwa sababu tu kuharibu nguvu zako ambazo ulizokuwa nazo kwenye mwili wako. Kwa hiyo mimi siwezi kuona mdogo wangu unapotea ilhali mimi nipo kaka yako. Siwezi kufumba macho. Na yule lengo lake ukija kutoka naye tu ukatembea naye kimapenzi, wewe utakufa. Na nguvu zako ambazo zipo katika mwili wako zinapotea kabisa na hutobaki duniani. Kwa hiyo jaribu kunielewa mdogo wangu, sina nia mbaya na wewe.
Ah, kaka. Mi sitaki kuzini naye, mi nataka anioe. Mbona hamna shida? Anaonekana ni mkaka mwenye malengo. Mi nampenda kaka.
Unaona kaka? Ni watu, mtu hataki kuzini naye. Mtu ana malengo, anataka waoane. Sasa sijajua wewe kipingamizi kinatoka wapi? Hatuelewi mpaka sasa hivi.
Mnatakiwa mnielewe ninachozungumza kwamba yule sio mtu mzuri. Unapotaka kujenga nyumba yako lazima ujenge katika njia sahihi. Sasa huko ambapo utakwenda nyinyi hapo ni tofauti kabisa. Mwisho wa siku baadaye mtakuja kupata madhara, mtanikumbuka kwenye maisha yenu wakati nyinyi tayari hampo hapo. Mtanipa tabu mimi. Yule sio mwanamume sahihi kwako. Yule ni mchawi na familia yao ni ya kichawi. Kwa hiyo kaa ukijua hili jambo, utake itawezekana, usitake itawezekana.
Ah, kaka, kwa mfumo huo mnataka niwaletee mimba tu hapa ndani.
Vipi?
Poa, inakuwa
Safi. Ndimbwa kwa. Ndimbwa. Ndio. Ayo. Hizi mwanangu. Ndimbwa anaifanya mjane, sawa? Amenipiga tukio kubwa sana kwenye maisha yangu, sio sahau. Amesubutu kwenda kumuua dada yangu mimi, alafu ananikimbia kimbia. Si ndio maana yake? Kwa mimi naongea hapo unacheka, au sio?
Kamuua dada.
Ali mwanangu mimi naongea hapo mwanangu unacheka, kwa unadharau mwanangu. Kwa unadharau mwanangu, au sio? Sikiliza mwanangu. Mwambie kokote kule ambapo wewe ulipokwenda kunikimbia mimi, nikimuona ama zake ama zangu.
Wewe Ndimbwa umwezi brother, umesikia? Kama ulimshindwa kipindi kile una nguvu zako. Kipindi kile mna nguvu zenu za kichawi na umemshindwa Ndimbwa. Sasa hivi umwezi. Hauna nguvu tena.
Au sio?
Eh.
Sawa, haina shida. Nyendeleeni kufanya, nyinyi mnajua sana, mnaujua uchawi vizuri, lakini mwambie kabisa Popote nitapokutana naye, popote nitakapomuona, mimi na yeye tutamalizana hapo hapo.
Wewe kama unamtaka Ndimbwa amfuate kwa mjijirani, ameenda Kiromo tu hapo, lakini umwezi sasa hivi. Yaani mmeisha.
Imeisha hiyo.
Zamani hiyo mlikuwa mnatusumbua. Sawa brother?
Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo nakwenda kumkabili na kufanya maamuzi magumu ambayo hata nyinyi pia mtafurahia. Lakini yule sio mtu mzuri. Kwa hiyo kazi niachieni mimi. Sawa?
Sawa, na hivyo ndio itakuwa vizuri kwetu. Unaweza kuwa ni mkombozi katika mji.
Nashukuru. Acha nikajiandae niweze kwenda huko.
Huyo mzee mweleka, ghadhabu zake na hasira zake kaubadilisha mji wote. Sasa umekuwa mji wa laana huo. Mji wa laana huo. Sasa umekuwa mji wa laana huo. Lo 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 lo, mji wa laana huo. Mji wa laana huo. Na umekuwa mji wa laana huo.
Unataka nini tena ndugu yangu? Kila kitu si kimekwisha? Unajua kipindi umeingia katika huu mji, kila kitu chako kiliondoka kwangu kikaja kwako. Unataka nini tena ndugu yangu?
Hii ni vita, vita bula. Haishi leo wala kesho mpaka kinaeleweka.
Sasa unataka kulifanya nini? Alafu kingine, nimekuona vizuri kuna jumba bovu na yule binti. Mbona nilishakuachia? Nilishamsahau mimi tena. Nilikuachia wewe.
Mimi lengo langu halikuwa kwa yule binti na wala sina nia naye kabisa yule binti. Dhamira yangu kuu ni wewe. Lazima nitakuua.
Sasa ili iweje? Unapata faida gani mpaka mimi nife? Eti unapata faida gani wewe? Unapata faida gani? Si uniache tu niwe huru. Mbona sura yako inaonekana sio muuaji? Mbona mtu mzuri kabisa wewe? Unapata dhambi za bure sio na msingi. Achana na hivyo vitu.
Sio kila mtu ambaye anayevaa kanzu ukazani ni ustazi. Wengine wanavaa kujistiri tu kupunga upepo. Sasa basi, leo nakuua.
Ili iweje?
Tena kwa mara ya mwisho. Lazima nikuue.
Usifanye hivyo.
Oh, oh, eh, eh, eh. Mzee mweleka na uchawi wake huyo, wanawake wote kama wa kwake huyo. Mzee mweleka mji wote wake huo, akimtaka mtu lazima mpate huyo, hata mke wako lazima awe wake huyo. Huyo mzee mweleka,
Kama kawaida Kenzo the boy.
huyo mzee mweleka, ghadhabu zake na hasira zake kaubadilisha mji wote. Sasa umekuwa mji wa laana huo.
Nyama ni mwingi mpaka
Mji wa laana huo sasa umekuwa mji wa laana huo. Lo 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 lo, mji wa laana huo. Hey. Mji wa laana huo na umekuwa mji wa laana huo.